Tangu kutangaza nia yake ya kuwania kiti cha seneta wa Makueni, wengi wamekuwa wakifuatilia matukio yaliyojiri hadi kufikia kikao cha leo cha jopo maalum la IEBC kuamua iwapo kuteuliwa kwake kulikuwa halali. Na walijitokeza kwa wingi nje ya mahakama ya Milimani. Matukio yaliyojiri baada ya uamuzi kufanywa yakidhihirisha kwamba pengine hawakutarajia hayo. Mwanamke huyu alilemewa kabisa na habari za uteuzi wa Kethi kutupwa nje na kuzirai papo hapo. Mawakili wa Kethi wakisalia kujikusanya kutafuta mwelekeo baada ya uamuzi huu.
Our next available option constitutionally is the High Court, and so we intend to proceed to the High Court.
Mawakili hawa wakisisitiza kwamba IEBC haikuwa na mamlaka ya kusikiza kesi ambayo wao wenyewe walikuwa wanakabiliwa na madai.
The question is, who are the commission members sitting to determine the impropriety committed by the commission itself? That is a small principle, and that is a very simple principle that nobody shall sit as judge over their own matter.
We are highly dissatisfied with this ruling. The entire process was a farce. You cannot have actors, the same actors, being judge, prosecutor, the accused in their own case, then, it's ridiculous.
Hapo awali mahakama kuu ilikuwa imetupilia mbali ombi la Okiya Omtatah kusimamisha jopo la IEBC kutoa uamuzi wake kwa madai yale yale kwamba sio haki kwa IEBC kusikiza kesi ambayo inahusishwa. Akitupilia mbali ombi la Omtatah, Jaji David Majanja alisema kuwa IEBC ina mamlaka ya kusikiza kesi zinazohusu mizozo ya uteuzi wa wagombea katika uchaguzi wowote. Lakini upande huu mwingine, Agnes Ndetei na Phyllis Mwinde ambao waliwasilisha malalamishi dhidi ya uteuzi wa Kethi.
The judgment was very sound because the evidence was very clear that he was not registered.
Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.